Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Na watu wengi wanasema kwamba kwa nini Harmonize aliweza kutumia nguvu kubwa sana. Harmonize alitumia nguvu kubwa sana kuweza kumshawishi Kajala. Harmonize aliamua kununua ndinga. Harmonize aliamua kuweka bango kubwa maeneo ya Kinondoni akimhitaji Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Na hatimaye mwanamama Kajala kama Kajala, Mama Paula ameweza kurejea mikononi mwa Harmonize, na kama unavyoona Kajala akiwa kushoto, Harmonize akisukuma ndinga renji. Naambia mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo ombi la Harmonize limejibiwa, ama msamaha wa Harmonize ambao aliuomba kwa Kajala, Kajala ameweza kumsamehe Harmonize.
Na kwa sasa hivi nadhani ni wakati sahihi kwa mwanamuziki Harmonize kuweza kufurahia mahusiano yake na Kajala kwa mara nyingine, kwa sababu mwanamuziki Harmonize amekuwa kwa muda mrefu sana akiwa akiomba tena kurudiana na Kajala. Na mwanamuziki Harmonize tangu mwanzo wakati ameachana na Kajala, kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba mwanamuziki Harmonize hakuwa sawa kwenye upande wa mahusiano. Kama unakumbuka mwaka jana mwanamuziki Harmonize aliweza kukimbia nchi au kupata dharura ya kwenda kufanya show Marekani. Lakini baada ya kwenda kufanya show Marekani akabahatika kuja na Biriana, lakini hakuweza tena kudumu. Bado ndoto zake kubwa zilikuwa kuishi na mwanadada Kajala, na sasa hivi tunaona kwamba furaha ya mwanamuziki Harmonize imeweza kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana, tena cha hali ya juu. Hata upande wa mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wameweza kufurahi kwa kitendo cha Kajala kuweza kurudisha moyo wake kwa mwanamuziki Harmonize kwa mara nyingine tena. Na sasa hivi nadhani ni wakati wa mwanamuziki Harmonize kuweza kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuongeza furaha zaidi kwa mashabiki, kwa sababu Kajala unaweza kusema kwamba Kajala ni mwanafamilia wa Konde Gang. Hata mashabiki pia wameweza kwa muda mwingi sana walikuwa wakiomba Kajala aweze kurejea pale Konde Gang kwa mara nyingine, na ndio maana tunaona wamekaa wote kwenye gari, na hii yote kuashiria kwamba furaha imeweza kurejea tena kwa mara nyingine pale Konde Gang. Comment pia nimeona ni nyingi sana, mashabiki wameweza kumpongeza Kajala na kusema kwamba Kajala, jambo ambalo umeweza kuli
Ya, na nimeona bwana kuna mashabiki bwana unasema kwamba Kajala amefanya jambo jema sana kuweza kurejea mikononi mwa Harmonize. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Simba kama Simba anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala amelifanya kuweza kurejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Japo mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano, na wengine wanazidi kusema kwamba Harmonize na Kajala huenda mtoto akazaliwa. Wakipeana ujauzito hapa mtoto lazima apatikane. Mtoto kwa mara ya kwanza kabisa kupatikana kwenye tumbo la Kajala, mtoto wa Harmonize huenda akapatikana kabisa awamu hii. Na inasemekana kwamba Harmonize amejipanga kweli kweli kufukuzia mtoto kwa Kajala, kwa sababu Kajala ana mtoto mmoja tu ambaye anaitwa Paula. Sasa Harmonize anakuambia lazima azae na Kajala. Na nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala amelifanya kuweza kurejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Na pia nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Wolper. Wolper bwana anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize ameamua kulifanya kuweza kumuomba msamaha Kajala aweze kurejea mikononi mwa Harmonize. Na Kajala kama Kajala anasema kwamba amerejea kwa kishindo mikononi mwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy, Jeshi Kibonge wa Konde Gang Teacher. Mzee wa Never Give Up anakuambia kwamba sasa hivi huenda penzi la awamu hii likawa ni penzi ambalo litatamanisha watu wengi sana. Japo Harmonize alimwacha mzungu ambaye ni Buriana, Yule mzungu sasa hivi yuko ng'ambo, ameenda kuendelea na maisha yake yeye kama yeye. Na Harmonize alimwacha Wolper, Harmonize akamwacha Sara, na Sara sasa hivi yuko kwao Italy, Oman, si wapi huko. Kwa hiyo Kajala nakwambia kwamba Harmonize aliomba msamaha hadi kupiga magoti. Hatimaye Kajala akasema bwana, nimekusamehe Harmonize na nimeamua kukurejesha mikononi mwa Kajala kwa mara ya pili. Na pia ninaona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala amelifanya kuweza kurejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Kuna jamaa mwingine anaitwa Musa. Musa kama Musa anasema kwamba yuko Mwanza vijijini. Anasema kwamba anampongeza Harmonize na Kajala kuweza kurudiana kwa mara ya pili, kwa sababu watu wengi hawakutarajia kwamba Harmonize atasamehewa na mwanamama Kajala, lakini Kajala kama Kajala, kwa sababu ni mtu mzima, ameona mambo yasiwe mengi aweze kumpokea Harmonize kwa mara ya pili. Sasa watu wanasema kwamba Harmonize sasa hivi amepokelewa. Harmonize sasa hivi anapaswa aoneshe upendo wa hali ya juu sana, kwa sababu Harmonize amelialia kweli kweli kwenye mitandao. Jamaa mara anahonga ndinga, mara amenunua cheni, mara amechonga picha. Kwa hiyo Harmonize ametumia vishawishi vingi sana kuweza kumshawishi mwanamama Kajala, Mama Paula aweze kurejea kwenye himaya yake ya Konde Gang. Naona kuna jamaa moja hapa anaitwa Jafari. Jafari anasema kwamba Harmonize aache tabia za kuachaacha wanawake kwa sababu Harmonize amechukua tabia za Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano, lakini pia Harmonize amekuwa hadumu kwenye mahusiano. Kwa hiyo awamu hii Harmonize lazima adumu na mwanamama Kajala, Mama Paula. Na kwa kuendelea ingilia hapa na ukishuka shuka chini kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Johnny. John kama John anasema kwamba bwana mimi ni shemeji bwana, shemeji wa Kajala. Kajala basi tulia tulia kweli kweli kwa kijana kutoka Chitoholi. Tunaomba mapenzi yao ya moto kweli kweli. Naona kuna mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba nakuomba sana Harmonize, Harmonize tafadhali usije ukamtongoza Paula kama tabia zile ulizoonesha mwanzoni. Harmonize anaonywa kwamba asijaribu kumtongoza Paula kwa mara ya pili. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia mtazamaji na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha ama kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Harmonize kukaa kwenye ndinga moja na mwanamama Kajala? Kajala akiwa kushoto, lakini Harmonize akisukuma ndinga kama unavyomuona hivi. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo wamerudiana kwa kishindo. Tumeona watu wengi wakiachana wanaachana moja kwa moja, lakini Kajala amemsamehe Harmonize, na Harmonize amesamehewa moja kwa moja na Kajala. Kwa hiyo safari hii tutegemee kuona mapenzi moto moto kweli kweli. Na nimeona kuna comment ya mtoto wa Kajala, Paula. Paula anasema kwamba nawatakia mapenzi mema mama na Harmonize. Naombeni msije mkaachana kwa mara ya pili. Bwana sisi bwana tumebaki kuwa watazamaji bwana. Harmonize amelialia kweli kweli. Sasa hivi sisi tumebaki watazamaji, tunaendelea kuona hizi ni drama au ni aje, hizi ni kiki ama ni aje. Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyokwenda kwa sasa hivi kwa mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanamama Kajala. Bwana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini. Amani aje.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.